Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kutaka rehema za ziada zimwendee kiongozi wa umma, mtume wa mwisho, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetumwa kuwa ni rehema kwa walimwengu wote. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutaka rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah, pia vile vile sintosahau kuwatakia manabii waliomtangulia Mtume Muhammad rehema na amani ziwe juu yao, kwa kuwa ni kauli ya Allah pale aliposema wasalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, na amani iwe juu ya mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala, na shukrani zote anastahili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Basi watukufu wa Islamu na wafuatilia na vile vile ndugu zetu wa madhehebu mengine mbalimbali, wafuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya. Leo tukiwa katika maeneo ya stage za magari, japo tukiweza kufikisha ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ujumbe ambao kwamba lao pengine katika kalima yako ya mwisho au katika pumzi yako ya mwisho ukitamka kalima hii basi utakwenda peponi. Asante dada, ujambo? Lakini wauzaji matunda?
10 10 ndizi, melon 20.
Ndiyo. Kwanza uitwa nani dadangu?
Naitwa Faith.
Faith, yani imani. Asante sana. Mimi naitwa Abubakar. Abubakar Koech, mimi ni Muislamu. Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Mimi leo nimekuja katika haya maeneo ya stage, japo nikutana na watu kama nyinyi wawili watatu, na lengo haswa ni kuwakaribisha katika Uislamu. Sijui kama ushaisikia Uislamu.
Ewa, tunasikia.
Je, wewe usikia Waislamu wana Mungu wangapi ama wanaabudu Mungu gani?
Mmoja tu.
Mmoja tu. Asante, ni kweli Waislamu wanaabudu Mungu mmoja. Je, unamjua Mtume Muhammad?
Eh, najua.
Yeye ni mtume wa nani?
Ni Yesu.
Sio Yesu.
Ni nani?
Yesu ni Yesu na Muhammad ni Muhammad. Muhammad amekuja miaka 500, zaidi ya miaka 500 baada ya Yesu kupaa mbinguni, ndio Muhammad akakuja duniani. Muhammad ametokea Uarabuni na vile vile ametabiriwa katika vitabu vya kale, ametabiriwa katika Biblia ya kwamba atakuja huyo Muhammad. Unaona eh? Na pia vile nimeona umepata upande mmoja kwamba Waislamu wanamwabudu Mungu na ukataka kujua Muhammad ni nani, ukasema Muhammad ni Yesu, ni kama Yesu. Muhammad ni tofauti na Yesu. Yesu alimtangulia Mtume Muhammad, alafu kisha Mtume Muhammad akafuatia. Unaona eh? Je, ushawahi kujua kitabu gani wanachotumia Waislamu?
Eh, najua.
Ni kitabu gani?
Quran.
Oh, Qur'ani. Asante sana. Ushawahi kuona Qur'an tangu ulipozaliwa?
Eh, naionaga.
Uliona wapi dadangu? Mbona wewe kidogo unakaa ulipo Muislamu na usemi?
Hapana, nilikuwa nafanya kazi kwa Moria fulani huko 58.
Oho.
Eh.
Okay. Je, huyo ndugu yangu Oria ambaye kwamba ulikuwa unafanya kazi kwake, hajawahi kukufundisha ama kukaribisha katika Uislamu?
Alijaribu sana lakini mimi ndio sikutaka tu.
Kwa nini dadangu? Hebu niambie shida gani uliona?
Nataka kuvunja dini yangu
Oh, dini yako ni gani hiyo?
ya Ukristo.
Ukristo. Je, Wakristo wako wengi tu madhehebu ya Kikristo. Kuna PCEA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed Team, kuna Yahweh, kuna El Coft of Christ Ministry, kuna hiyo Owori inaitwa Repentance, kuna ingine inaitwa ADC African Divine Church ama Baluya Dancing Club, na kuna ingine pia vile vile inaitwa Akorino, Mkorino, kuna ingine
Mimi niko AIC.
African Inland Church.
Church.
Asante, ni vizuri. Sasa dadangu, hebu nikuulize. Kwa mfano mimi ni Muislamu na katika imani yangu ya Kiislamu leo mimi nikitoka hapa nikienda China naweza nikashiriki katika ibada mimi na ndugu zangu wa Kichina kule, japo ni Waislamu. Je, wewe katika ADC African Divine Church, je, ukitoka hapa ukienda bara India ama bara Europa utashiriki vipi ibada yako na wewe ibada na kanisa lako ni la Kenya tu?
Ah, iko kila mahali hiyo nafikiri.
ADC,
AIC.
AIC, AIC maanake African Inland, yani ni dini ambayo kwamba inahusu watu weusi wa Afrika, kweli ama si kweli?
Church. Hii ni kweli.
Sasa nikienda bara Hindi pale kuna Wahindi ambao kwamba wanajihusisha na wao ni Wahindi. Je, na mimi nataka kushiriki na wao na mimi niko katika ama kwa mfano mimi pengine niko katika bara India ama bara Europa, nataka kushiriki na AIC na AIC huko hakuna mpaka Kenya ama Afrika, nitafanyaje?
Utaenda tu yenye iko ama unaomba kwa nyumba.
Utoke kwa nyumba. Asante sana.
Eh.
Sasa dadangu, kitu kimoja mimi ningependa kukwambia, Mungu sio matengamano ama Mungu sio kutenganisha. Mungu hakuleta Muhammad aje ampinge Yesu, hakuleta Yesu ampinge Musa, hakuleta Musa ampinge Daudi. Wote walikuwa na dini moja na imani ni moja. Unaona? Kwa hivyo tunaamini ya kwamba Uislamu, yani waliamini ya kwamba mwenye kwanza kabisa neno Uislamu, mtu ile kuwa Muislamu ni kuamini ya kwamba Mungu ni wa pekee. Mungu ni wa pekee. Yaani hivyo na je, wewe kama Mkristo unaamini Mungu ni wa pekee?
Eh.
Ah, si mimi na sio nasema Mungu ana mtoto.
Hapana.
Ana mtoto?
Ah.
Okay. Na kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho.
Eh.
Okay, sasa si hao ni washirika?
Hao ni washirika.
Ehe, wanakuwa ngapi? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho wanakuwa ngapi?
Watatu.
Watatu. Je, katika vitabu vya Biblia Mungu anakubali kuwa yeye ni watatu?
Hapana.
Ehe. Kwa Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Na nyinyi mnasema yuko katika nafsi tatu.
Hiyo ni vile tunaamini tu.
Ehe.
Eh.
Hebu songe hapa kidogo, naona kuna gari imefika. Dadangu, kuna kitu kimoja hapa ambapo kwamba mimi wewe unaamini katika Qur'an na Biblia, unaamini kitabu gani?
Biblia.
Biblia. Asante. Kuna Biblia hapa kidogo. Lakini kabla ya kwenda kwenye Biblia, ningependa kusomea Qur'ani kwanza kidogo. Sura ya pili aya 138. Mwenyezi Mungu anasema, sisi tunamuita Mwenyezi Mungu katika jina la Kiarabu tunamuita Allah. Na ndiposa leo mimi kwa mfano mimi songe kidogo, mimi ni Kalenjin. Unaona? Mimi ni Kalenjin kutoka Bomet. Lakini nitakapomuita Mungu namuita Mungu kwa jina la Allah. Mjaluo kutoka Siaya anamuita Mungu Allah. Mluya kutoka Butere anamuita Mungu Allah. Unaona, tunamuita kwa jina moja.
Jina moja.
Lakini leo kwa utamuita Mungu Ngai, mwingine muite Jehova, mwingine muite Asisi, mwingine muite Mulungu. Unaona ni jina tofauti tofauti. Sikia hapa. Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba. Yaani Mwenyezi Mungu anasema Uislamu ni pambo lake aliyofanya nini?
Aliyetupamba.
Aliyotupamba. Ehe. Mwenyezi Mungu anasema basi na nyinyi kuweni Waislamu. Basi na nyinyi kuweni nani?
Waislamu.
Sasa mimi nishakuwa Muislamu kwa mwito wa Mwenyezi Mungu. Bado nani?
Bado sisi.
Bado wewe. Sasa inabidi na wewe uwe nani?
Niwe Muislamu.
Ehe. Ukiwa Muislamu utakuwa hujapoteza. Mwenyezi Mungu hata anasema, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an sura ya 5 aya ya 3 sura Maida. Naona kidogo dadangu ni msikilivu, na kama ushafanya kwa Waislamu ni heri kubwa sana. 5:3 Al-Karim. 5:3 nasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Unaona Qur'an inaanza mkono wa kulia ikienda upande wa kushoto, si kushoto kwenda kulia. Ushanipata? Inasema hivi leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope wao, bali niogopeni mimi. Mwenyezi Mungu anasema niogopeni mimi. Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na kukupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Mungu ametupendelea sisi tuwe dini gani?
Tuwe dini yenu.
Tuwe Waislamu. Yaani Mwenyezi Mungu ametupendelea dini yetu iwe Uislamu. Ndio maana dadangu, Mungu amekupendelea wewe uwe Muislamu. Islam neno la Kiarabu maana kujinyenyekeza au kunyenyekea amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu, au katika tafsiri nyingine peace, amani, ni unyenyekevu ama amani. Kwa hiyo pia vile vile tunahimizwa kuwa Waislamu. Hata Yesu alisema, Yesu kabla ya kuondoka, katika kitabu cha Yohana, nipende nikusomee kidogo. Jaribu kusomea Qur'an, ya kusomea Biblia yako.
Wacha niende.
Nataka moja tu alafu uende.
Nataka kuenda kuuza matunda.
Andiko moja tu. Mimi Mungu atakubariki. Unaona tena baki matunda ngapi hapo? Tunaweza kula tu. Unaona? Sasa Matendo, ngoja andiko moja tu. Katika Yohana, naona kidogo utabarikiwa sana dadangu. 21, 25 na hapa nasoma tu. Angalia hapa dakika mwisho 25. Nasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza. Ikiwa nafsi yako unaipenda jinsi inavyokueleza inavyokuendekeza ndio unavyofanya, Mungu anasema utaiangamiza, sawa eh? Aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukie nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Atafanyaje?
Ataisalimisha hata uzima wa milele.
Ili mtu kuwa Muislamu anasilimu, anajisalimisha. Sasa naona kama ujisalimishe uwe nani?
Niwe Muislamu.
Kuanzia lini?
Nitapanga.
Utapanga. Karibu sana dadangu katika Uislamu.
Haya, asante.
Ushanielewa? Karibu sana. Acha nisalimie mzee hapo kwa dirisha. Mzee, salamu alaykum. Habari gani?
Nataka kujua hii Quran utaipataje na iliandikwa na lugha ngapi
Aha. Oh, Qur'ani. Okay. Sasa kwa Qur'ani kuna tafsiri tofauti tofauti.
tofauti?
Kuna Kiswahili, kuna hata Kikuyu tunayo siku hizi Qur'ani Theru iko.
Kiswahili wamaanisha nini?
Namaanisha Qur'ani pia siku hizi mpaka katika lugha ya Kiswahili iko, ya Kikuyu iko.
Hii inapatikana wapi?
Sasa hiyo inapatikana Nairobi mpaka nikutafutie.
Ndakutafutia.
Isipokuwa niko safarini, ningewashana na wewe ukinipatia hiyo Korani ya Kikikuyu na ya Kiswahili hivi mara mbili, hiyo kama hii.
Ama hata Kiswahili.
Yule nitakamsomea akishindwa na kusikia lugha ya Kiswahili, nikamwonyesha lugha ya Kikuyu.
Kiswahili. Ndio ndio.
Sababu mimi husumbuka sana na hii lugha na hii Korani miaka mingi.
Ndio ndio.
Nikajaribu kumwambia mtu, jaribu sana uwe ukijua Mungu ni moja tu, lakini Yesu si Mungu.
Ndio ndio. Mzee kwanza unaitwa nani mzee?
Mtuma.
Mtume. Mzee unaitwa nani?
Mimi huitwa jina langu sana ile inajulikana kwetu, kwetu ni mbali, ni Central,
Hii ni wapi?
ni Thika.
Thika. Oh.
Kwa hivyo hebu niende safari, sababu niko kwa ngali, lakini nitajaribu tena na tena na tena mpaka nione hiyo hii Korani hii ni ya Kiingereza ama ni ya
Namuona? Hii ni Kiswahili. Hii ni Qur'an unaona eh? Hii ni Kiarabu alafu Kiswahili. Unaona hapa inasema inasema unaona hapa hii ni Kiswahili. Hii ni Kiswahili.
hii ni lugha kazi.
Kiswahili sasa unaona hii Qur'an takatifu. Unaona? Ni Qur'an takatifu. Sasa unapata hapa hii ni Kiswahili. Unaona inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa.
Na nimekosaje kumwambia mtu ukiomba usiseme Yesu ni Mungu.
Ndio ndio.
Mimi ukata kabisa. Kwani kuna Mungu wangapi?
Ndio hiyo nashangaa sasa kama Yesu ni Mungu kutakuwa na Mungu wangapi?
Kuna Mungu wangapi?
Ndio ndio.
Moja tu. Na ndio tuabudu na kila kabila na kila wanyama yote naabudu Mungu moja.
Gaye Ndio ndio. Mungu mmoja.
Mungu huyu mwingine mimi naambiwa nalikaa miezi 9 vile mimi nilikaa tumboni ya mama.
Watumbo Mariamu.
Hapana, sitaki hiyo mambo.
Sasa asante sana. Karibu sana mzee.
Na hakuna shida.
Hakuna shida, karibu sana mzee. Mimi tuendelea bado polepole taratibu.
Taonana tena majaliwa.
Masai, ero. Hiyo salimia kidogo Masai bwana. Wewe rafiki yangu bwana. Salimia Masai. Abuye, namna gani?
Eh, salama mzee.
Habari ya kazi?
Safi tu.
Ndio ndio.
Eh,
Naona unauza
Necklace.
necklace, yani virembo virembo, yani vitu virembo kwa kina dada, si kweli?
Eh, eh, eh.
Asante. Tangu ulipoanza kazi hii ushai kuambiwa na mtu kuhusu Uislamu?
Ah ah.
Na ushaiona Waislamu wapi huko?
Naonaga tu hapa tao pale msikiti.
Hapa Tao pale msikiti. Sasa mimi nimekuja kukukaribisha Ndao katika Uislamu. Nataka nikukaribishe wewe uwe Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Muhammad, Muislamu kama mimi. Ndio nimesema angalau Ndao rafiki yangu na anafanya biashara na Mungu azidi kubariki biashara yake, akubali Uislamu, tuwe Waislamu pamoja mimi na Ndao.
Eh, sawa poa.
Sasa unasemaje ndugu yangu?
Tutaongea tu.
Tuongea. Je, uko na swali yote kuhusu Uislamu?
Ah ah.
Hauna? Asante sana. Sasa mimi unajua Ndao hivi unavyovaa hivi Waislamu wakiwa kule Maka kule kwenda kuhiji wanavaa namna hii vile umevaa wewe. Unaona? Wanafunga kitambaa nyeupe kama hii, lakini si kama hii, yani kitambaa nyeupe.
Nyeupe. Eh,
Tena Uislamu ilikuwa dini ya mababu zetu ya wazee.
eh.
Zamani wazee wa Kimasai walikuwa wanaweza kuoa bibi mmoja.
Zamani anakuwa na wange wengi sana.
Asante sana. Na sasa pia sasa hivi Waislamu, hebu sikia Qur'an nasemaje? Qur'an, hii ni Qur'an ushaiona?
Kurani. Ah. Mm.
Qur'an ni tatu. Qur'an ni sura Nisa. Qur'an ni tatu inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Nataka kuangalia hapa moja tu alafu uende. Ni tatu. Inasema hivi: na kama mkiogopa kufanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oeni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu wawili au watatu au wanne tu. Kumbe Muislamu anaruhusiwa kuoa mpaka bibi nne. Bibi ngapi?
Nne.
Na wazee wa zamani, wazee wa Masai walikuwa wanaoa bibi zaidi ya moja, kweli si kweli?
Anakuwa na wengi ama yenye nataka tu.
Yenye nataka tu. Lakini kanisa inaruhusu mtu kuwa na bibi zaidi ya mmoja.
Ah.
Unaona eh? Sasa tunaona Uislamu inafanana na mila yenu ya Kimasai ya zamani.
Kimasai,
Hata Masai walikuwa wanasemaga ingai nabo.
Enkai nabo.
Ehe. Yaani maana yake Mungu ndio kulu wallahu ahad, Mungu ni mmoja.
Enkai nabo. Enkai nabo.
Kulu sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Unaona engai nabo, Mungu mmoja.
Mungu mmoja.
Unaona sasa Uislamu hujaachana mbali na mila yetu, isipokuwa watu wamekuja kutaka kufanya Uislamu uonekane kuwa si dini nzuri mbele machoni pa watu.
Kweli.
Unaona? Unaona pia vile vile Waislamu walikuwa wanaabudu Mungu mmoja mpaka leo, Mungu mmoja.
Mmoja.
Wamasai nao walikuwa wanaabudu Mungu mmoja, lakini Wakristo wanaabudu Mungu tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hao ni ngapi?
Tatu.
Unaona? Lakini naye sisi tunaabudu Mungu ngapi?
Moja.
Masai inaabudu Mungu ngapi?
Moja.
Basi wewe ni kama mimi, nataka wewe kuwa Muislamu ndugu yangu. Kuja msikiti, utakuja?
Sawa.
Utakuja eh? Karibu sana. Sasa ndugu yangu Ndao, umesema jina lako nani?
Jina langu Sakaya.
Zakayo. Sasa wewe ukishasilimu tunakupatia jina mzuri, jina kama ya mitume kama Muhammad, Ibrahim, Isa, alafu kuna jina lingine Musa, kuna jina lingine nao majina mengi tu.
Majina wengi sana.
Utakuja siku gani?
Ngoja nijipange vizuri.
Wewe kesho njoo pale jamia, uliza yule shekhe yule anaitwa Abubakar anahubiri pale kwa stage, alafu unakaribishwa.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa, poa.
Asante. Asante. Ndao vipi? Alhamdulillah, basi tunazidi kuendelea kufikisha ujumbe huu, ujumbe wa Mwenyezi Mungu wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hii ndio kazi tuliyokabidhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala pale Allah aliposema kuntum khaira ummatin ukhrijat linas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi ila al-akhir al-aya, kwamba sisi ni umma bora kushinda umma zote zilizozidishwa watu ulimwenguni. Brother, vipi? Job inaendeleaje? Job inaendeleaje bana?
Poa.
Mimi naitwa Abu ama Abubakar.
Na mimi naitwa Emi.
Emi, vizuri kujuana bana. Emi, unajua watu wanapokutana wanazungumza, kubadilishana mawazo, yani kuonesha kwamba wako kitu kimoja, wanapendana. Na unasikia hata amri ya pili Yesu anatufundisha mpende jirani yako kama nafsi yako. Yaani upende jirani yako kama vile vile unavyojipenda. Si ndio kweli?
Ndio.
Sasa Emi, umesema ni Emi ama ni Edi?
Emi.
Emi. Sasa Emi bana, mimi nimekuja leo kwenye stage hii yenu na lengo lilonileta hapa ni kuja kukaribisha wewe katika dini moja, dini ya Uislamu, dini ya Mungu mmoja, dini ya manabii wengi, ujumbe mmoja.
Hapo mimi siwezi.
Kwa nini? Wewe dini yako dini gani? Unashiriki na kanisa gani?
Mimi ni Catholic.
Wewe ni Mkatoliki. Ah, you are a Christian. Wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Hebu katika dini ya Katoliki nilisikia kuna masanamu, kuna sanamu ya Yusufu, kuna sanamu ya Maria, kuna sanamu ya Yesu. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Asante. Sasa hebu sikia Mungu anasema nini kwenye Biblia. Uniambie kama hii ni kitabu cha Biblia Kutoka 20 mstari wa kwanza inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mungu anasema, anasemaje Mungu?
Mungu
Anasema usiweke sanamu katika nyumba ya nini?
Ya
Ya sala ya ibada, si kweli? Na nyinyi Wakatoliki mmechonga sanamu mkeka katika nyumba ya ibada, kweli si kweli?
Ni kweli.
Hivyo mnamkosea nani? Mnanikosea mimi, unajikosea wewe, unamkosea Mungu.
Mimi ndio nakosea Mungu.
Na mtu anapokosea Mungu akajua ni kosa, anafaa kuacha ama kuendelea? Kosa lingine ambalo kwamba liko katika kanisa Katoliki, kuna sala huitwa sala ya Maria, kweli si kweli?
Ni kweli. Hapo ni kweli.
Hii sala ya Maria, hebu sikia vile tulikuwa tunasomaga zamani. Sister Oro, weko kuja nigotea basi. Ndio, unaitwa nani?
Nancy.
Nancy. Nancy, mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi ni Kikuyu.
Wewe Mkikuyu?
Yeah.
Mkikuyu ni kabila kama mimi pia, mimi ni Kalenjin, lakini dini yangu mimi Muislamu. Sasa wewe Kikuyu, dini yako dini gani?
Christian.
Christian. Basi ningeomba kidogo dakika moja tu nimalizane na huyu alafu nikupe zawadi. Ndugu yangu, sasa tumepata kwamba Biblia imesema kwamba usisujudie sanamu, si kweli? Sasa kosa la pili ni pale katika sala ya Maria.
Unaposema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Wewe na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa
Mama wa Yesu.
Hapana, mama wa Mungu.
Oh,
Usikosewe, usitaharibu sala Maria. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa kufa kwetu. Kweli ama si kweli?
ni kweli.
Sasa hebu nikuulize, kati ya Maria na Mungu nani aliumba mwenzake?
Eh? Maria.
Maria aliumba Mungu?
Eh, ndiye aliomba Mungu.
Aliumba Mungu. Ala, kwa hivyo si Mungu aliumba viumbe vyake.
Ni yeye tu. Ni Mungu tu.
Eh? Mungu. Kwa hivyo Maria anakuwa kiumbe cha nani?
Eh, cha Mungu tu.
Kiumbe cha Mungu. Unaona hapo ndio kuna kosa lingine hapo. Alafu pia vile vile kwenye kanisa Katoliki mnakunywa divai, damu ya Yesu na mwili wa Yesu mnakula.
Mm? Eh, tunakunywa divai. Eh, tunakunywa. Pia yeye. Eh,
Asante, asante. Hebu nikuulize, kwa mfano ukipata kwenye nani itwaje? Ukipata kwenye kuna sehemu kuna hoteli kidogo kefu. Kuna watu kuna wanakula pale, kuna mmoja kuna nyama kwa sahani na mmoja kuna damu kwa kikombe. Ukamuuliza nini hii, akwambia ni nyama ya binadamu. Nyama ya nani?
ya binadamu.
Na hii ni damu ya nini?
Eh?
Ya binadamu.
Damu ya Ah,
Utakaa hapo? Eh? Utafanyaje? Eh?
eh, hapo.
Sasa ikiwa mimi nitakupata kwenye glasi yako na damu ya Yesu na mwili wa Yesu kwenye sahani, nifanyaje hapo?
Eh.
Eh?
Hapo ni kutoroka tu. Unafanya nini?
Eh?
Eh.
Sasa naona ndugu yangu, ndio mimi nasema hivi katika Uislamu. Sasa Uislamu, sikia Qur'an inavyosema. Umeshaona Qur'an?
Ah,
Haujawahi kuona? 3:19 3:19 3:19 nasema, angalia hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
ni Muislamu.
Uislamu. Kwa hivyo kutaka dini itakayokufikisha wewe kwa Mungu salama salimini, bila matatizo, bila matata, dini gani?
Catholic. Mimi ni Catholic.
Ah, si ndio nasema hivi Katoliki, umepata kuna sanamu ya Yesu.
Eh?
Umepata kuna sanamu ya Yesu. Na Mungu amekataza nini? Sanamu, si ndio? Alafu pia vile vile kando na Katoliki kuabudu sanamu, pia vile vile mnakunywa divai, kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa hebu sikia kama divai kitu kizuri ama kitu kibaya. Alafu kuna dadangu hapo nimsalimie, Mwanzo 9:20. Hebu shika hapa kidogo hapa. Ashikilia hapa. Unajua Biblia yangu leo imejikunja sana. Hapa hapo. 9 9 9:20 Mwanzo. Nasema hivi 9:20 Mwanzo nasema hivi 9:20 hapa. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa. Akanywa divai akafanyaje?
Akalewa.
Asante. Kumbe mtu akinywa divai anafanyaje?
Eh, analewanga
Analewa. Kumbe divai ni nini?
pombe.
Kumbe kanisani mnakunywa nini? Eh? Ndugu yangu. Ndugu yangu. Kumbe kanisani mnakunywa nini? Mnakunywa tembo, sio? Mnakunywa pombe kanisani eh? Sasa unaona ni hatari.
Ni hatari.
Sasa unaona ndio Mungu anasema kwamba Mungu anakataza pombe. Qur'ani 5:90. 5:90 Qur'ani. 5:90 hapo Qur'an nasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamare na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishahara ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote hayo ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Kumbe pombe ni katika kazi ya nani?
Ya shetani.
Unaona eh? Kwa hivyo ndugu yangu, unafaa wewe pale watu wanakunywa pombe unafaa kukaa hapo.
Ah, ah, siwezi kaa hapo.
Na kumbe kanisani watu wanakunywa nini?
Pombe.
Kwa hivyo hufai kufanya kukaa wapi?
Eh, hapo nimeshindwa.
Karibu katika Uislamu ndugu yangu, karibu.
Kabisa, nitakaribia.
Utakaribia.
Mm.
Unaitwa nani ulisema?
Eh?
Unaitwa nani?
Emi.
Emi. Karibu sana ndugu Emi, karibu sana sawa?
Kabisa.
Asante dada. Okay, ulisema unaitwa, nikumbushe jina lako?
Nancy.
Nancy. Sasa Nancy, sisi tumetembea katika hii stage na lengo la kutembea katika hii stage ni kuwakaribisha nyinyi katika Uislamu. Yaani nataka wewe Muislamu unasemaje?
Kuhusu Mwislamu.
Kuhusu kuwa Muislamu wewe. Wewe unashiriki na kanisa gani?
Full Gospel.
Full Gospel, asante. Asante asante asante. Msanii vipi? Sawa. Acha nimalizane dada. Sasa dadangu, mimi nimesema nikuje nikukaribishe katika Uislamu. Kwa maana katika Uislamu kuna kina dada kama kina nyinyi, kina Mariamu, kina Zainabu, kina Zaituna, wote Waislamu. Unaona eh? Na ndio kwa maana nikasema acha nikukaribishe. Unasemaje? Ukipenda kuuliza Muislamu swali yote?
Unataka kuruka dini yako?
Huyu anaitwa nani? Dada anaitwa nani na wewe? Yes.
Mimi naendaka tu Full Gospel.
Full Gospel. Full Gospel ni kanisa ama ni msikiti?
Ni kanisa.
Ni kanisa. Asante. Hebu watu wanaingia kwa gari ama imeanza kubeba? Imeanza kubeba. Sijui kanini. Iko mbali? Sasa kuna kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kama sionekani vizuri niambia. Lakini najua iko sawa. Hii iko kwa YouTube eh? Kwa YouTube. Wakorintho wa kwanza 11. Unaona unaandika hii Abubakar Koech TV. Ama Abubakar Koech unanipata. Unaelewa? Unaandika TikTok niko pia. Andika TikTok pia. Sheikh Abubakar, andika Sheikh Abubakar. Kwa TikTok. Ni Abubakar. Unaandika kwa Sheikh Abubakar. Sasa nakusomea 11:17 Wakorintho wa kwanza. Sasa dadangu upate kujua. Sio unaenda kanisa wewe?
Naenda Full Gospel.
11:17 nasema. Lakini angalia, useme na kudanganya. Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani mnasikia kuna faraka kwenu. Kumbe Paulo anasema ya kwamba kanisani kunapatikana nini? Sikia tena. Kwa hiyo hujasikia, inasema hivi. Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kumbe kanisani kunapatikana nini?
Faida na kwa hasara.
Inapatikana?
Hasara.
Umejibu vizuri. Kumbe unapokwenda kanisani unapata nini? Eh? Unaona? Inasema kanisani kunapatikana hasara. Sio mimi nimesema, nini nimesema?
Hasara ya nini?
Eh? Sasa si wewe hujui kinachopatikana kanisani ni hasara. Kwa maana kanisa la kwanza limeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Yesu alipopaa mbinguni ndio kanisa imeanza. Kwa hivyo Yesu hajui kanisa.
Anajua nini?
Msikiti. Acha nikuoneshe Yesu aliingia kwa msikiti. Hii ni 16 Luka. Hii ni 16. Karibu, karibu Maito. Dada yetu karibu. Njoo nikupe zawadi yako na wewe.
Sasa yule umempea zawadi.
Nani? Yule ampewa zawadi ya kanzu eh. Sasa hii ni 16.
Atampa zawadi ya?
Kanzu, unajua kanzu? Kanzu ilikuwa kama nimevaa ndampatia. Ile 16 angalia hapa, sikiza hapa. Anza tuanze 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Kumbe Yesu alikuwa akitukuzwa na watu wote. Sawa sawa. Katika nyumba inaitwa masinagogi. Inaitwa nini?
Wote.
Masinagogi. Sinagogi ni Kiyahudi, Kiswahili maana yake ni msikiti. Maana yake nini?
Msikiti.
Kumbe Yesu alikuwa anaendaga wapi? Eh?
Msikiti.
Msikiti. Na anakwenda msikiti ni mtu wa dini gani? Eh? Dadangu anamaliza pale vizuri. Kumbe anayekwenda msikiti ni nani?
Muislamu.
Muislamu. Na kama Yesu alikwenda msikiti, kumbe Yesu naye ni nani? Eh?
Muislamu.
Muislamu. Kwa hiyo kama Yesu, ngoja, unamjua mamake Yesu? Alikuwa anaitwa Maria au Mariamu, unamjua? Sasa hebu sikia Qur'an inamsifu Mariamu. Alikuwa ni mwanamke mcha Mungu, alikuwa ni mwanamke bikira.
Sasa nataka kumaanisha hata Mariamu alikuwa Muislamu.
Nataka kusomea tu andiko moja, sijasema Mariamu ni Muislamu. Kuna andiko moja hapo katika Qur'an nikusomee. Nasema Bismillahir Rahmanir Rahim. 16 inasema namtaje Mariamu kitabuni humu. Mariamu atajwe kwenye kitabu, yani Qur'ani. Namtaje Mariamu kitabuni humu. Alipojitenga na jamaa zake akaenda mahala upande wa mashariki wa msikiti. Mariamu akaenda upande wa mashariki wa nyumba gani?
Msikiti.
Msikiti. Kwa hiyo mtu akienda upande mashariki ya msikiti anakuwa dini gani?
Muislamu.
Na Mariamu alikuwa dini gani? Eh?
Muislamu.
Muislamu. Si wewe ushawahi kuona ile sinema inaitwa Jesus of Nazareth?
Yesu wa Nazareti, ushai kuona? Ile sinema ya Yesu inaitwa Yesu wa Nazareti. Huwa inakuja.